Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi zayyana quluba awliyaihi bi anwari alwifaq wa saqa asrara ahbabihi sharaban ladhidha almadhaqa wa alzama quluba alkhaifina alwajala walishfaqa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shahadatan a'addaha min akbari ni'amihi wa ata'ihi wa a'addaha wasilatan ila yawmi liqa'ihi. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu البشير النذير السراج المنير عم نوره الآفاق، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته واقتدى بهديه واتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ونحن معهم يا أرحم الراحمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni furaha kubwa ambayo Mola subhanahu wa ta'ala ametujalia kuweza kukutana mahala kama hapa. Lengo ni katika kuwakumbuka wema waliotangulia, sababu sisi kufaulu kwetu katika dunia ni kuweza kufata mwenendo ya wema waliotangulia. Na leo Markaz Imam Nawawi imepata sharafu kubwa ya kuweka haulia ya kumzungumzia mmoja katika wanazuoni wakubwa hasatan katika asri yetu hii. Leo ikiwa ni haulia ya al-Allama al-Mufakkir Sayyid al-Habib Abu Bakar ibn Ali al-Mashhur al-Adani, na kazi aliyofanya ni kubwa sana katika Uislamu. Miongoni mwa kazi zake ni kuweza kutufahamisha na kutufundisha Rubaiyatul Arkan, na vile vile ana vitabu vingi sana ambavyo kwamba amezungumza au kutunga zinazohusiana na fiqhu tahawulat. Leo tumepata sharafu kubwa na Markaz Imam Nawawi ina irtibati kubwa na mwanachuoni kama huyu, maana wako baadhi ya wanafunzi wako katika Jamiatul Wasatiya ambao wanapata faida kubwa kupitia mwanachuoni kama huyu. Mimi si mzungumzaji zaidi wala si muhadhir, niko hapa kuweza kukadimisha watakaomzungumzia mwanachuoni kama huyu. Mhadhiri wetu wa kwanza inshallah atakuwa ni mwanafunzi wetu Al-Adib An-Najib, ambaye tumtarajia katika mustakbal atakuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba Markaz Imam Nawawi itakuwa yajivunia, ikiwa ni Omar Musa ambaye kwa sasa ni ustadh ambaye tuko naye katika Markaz Imam Nawawi. Nitakuwa ni mwenye kumtanguliza Omar Musa insha Allah, falyatafaddal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi adhhara ala ra'si kulli karnin mujaddida man yuwaddihu amra ad-dini mufahima fasara al-kawnu munabbaha biamri maulahum al-muwahhada wassalata rabbina wa sallama ala khitami al-anbiya'i muallima man akhraja an-nasa min dhulmati al-mudhlima fa asbahu kasiraji al-munawwara. Amma ba'd. Al-matla'u al-Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Al-matla'u an-nabawi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu amra diniha. Rawahu Abu Daud. Imtithalan li amri shuyukhina fi dhikri nubdatin yasiratin min hayati ad-da'i ila Allah al-Habib Abi Bakr al-Adani bin Ali al-Mashhur radiyallahu anhu. Ayuha al-kiram al-hadirun, hakika wakati ambao kwamba tumepewa kumzungumzia Al-Habib Al-Mufakkir ni wakati yasira ambao kwamba hautoshelezi kumzungumza kikamilifu, bali tutatabaruku na kwa uchache kumzungumzia Habib katika nukat ambazo kwamba zimeweza kuandaliwa. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutega sikio na kupulikwa na kuyafanyia kazi au na kuyatabikisha mambo ambayo kwamba Habib amekuwa ni mwenye kuyafanya katika maisha yetu. Kama tulivyosema kwamba wakati hautoshelezi kumzungumzia kikamilifu, wacha tuingie moja kwa moja katika kumzungumzia Al-Habib Ad-Da'i ila Allah Al-Habib Abi Bakar bin Ali Al-Mashhur. Nasaba yake huwa al-Imam al-Mujaddid al-Allama al-Murabbi ad-Da'iya ila Allah bilhali wal-mali wal-maqal Al-Habib Abi Bakar Al-Adani ibn Ali Al-Mashhur, ambaye kwamba nasaba yake inaungana na Al-Habib Abdurrahman As-Saggaf ibn Muhammad Maula Dawila ibn Alwi Al-Ghayur bin Al-Imam Al-A'zam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, ambaye kwamba nasaba yake inakwenda moja kwa moja kuungana na Al-Imam Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa kwenda mpaka kwa Al-Imam As-Sibti Al-Hussein ibn al-Imam Ali bin Abi Talib wa Fatima Az-Zahra Al-Batul binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Habib ametokamana na nasaba na kizazi sharifu kitukufu, nasaba ya watu ambao kwamba maisha yao wameyaishi kwa kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifanyia kazi dini. Miladuhu wa nash'atuhu, kuzaliwa kwake na kukulia kwake. Al-Habib alizaliwa katika mji unaoitwa Ahwar, ambayo kwamba ni mji uko katika eneo au mkoa unaoitwa Hadramaut, Yaman, tarehe 6 min shahri Rajab, mwezi wa Rajab, mwaka wa 1366 Hijria, ambao kwamba unaafikiana na tarehe 26 Mei 1947. Al-Habib alipata Kupata malezi yaliyokamilika, malezi mazuri, kwanza kutoka kwa baba yake mzazi ambayo kwamba alikuwa ndo msingi wa Habib kupata yale ambayo kwamba aliyapata. Na jambo kama hili linatufundisha kwamba ama linatuonyesha kwamba pindi mtoto au linatufundisha kwamba elimu au kukua kwa yule mtoto ikawa mustakbali wake ni mzuri kutokamana na nyumbani kwao, vile atakavyokuwa, vile wazazi wake watakavyomkuza. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, al-ummu madrasatul ula. Hadithi hiyo inaashiria kwamba mzazi anafaa awe ndio kitu cha kwanza au ndio mwenye kutoa mwongozo wa kwanza kwa yule mtoto au kwa yule kijana wake pindi anapokulia. Faalzamahu fi hifdhi alquran, baba yake akaanza kwa kumuhifadhisha Quran katika umri mdogo, wa hafidha alquran, mpaka kahifadhi. Hii inatuonyesha kwamba yalikuwa si malezi ya kutendekeza, ni malezi ambayo kwamba mzazi ameyapokea kutoka kwa wazazi wake, na vile vile ndivyo anavyoyapasisha kwenda kwa mtoto wake. Akahifadhi Habib Al-Quran Al-Karim katika umri mdogo. Hii ni ishara tosha kwamba Habib alitoka katika familia ambayo kwamba ni familia yenye sharafu, familia yenye mizizi au misingi mizuri, na hivyo hivyo ndo Habib akakulia mpaka pale alipofikia, pamoja na kusoma baadhi ulum kwa mzazi wake. Intikaluhu ila al-Hijaz, baada ya kuwa Habib katika nchi ya Yaman kulitokea machafuzi ya nchi. Habib hakuweza kukaa katika sehemu kama ile, ndipo akagura kuelekea Hijaz, na Hijaz ifahamike ni Maka na Madina, katika mwaka wa 1400 Hijiria. Na huko Habib alitalaki ulum nyingi, alipokea elimu nyingi kutoka kwa mashaikh tofauti tofauti. Miongoni mwao ni Alhabib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf. Na Habib kule kule Jidda aliweza pia kuwa imam na khatib wa msikiti kwa ule muda ambao kwamba aliweza ama aliafikiwa kukaa sehemu kama ile. Na hapa katika zama kama hizo ndo Habib alipata taufiki ya kuweza kutunga kitabu kinachoitwa Al-Khuruj min Dairati al-Hamra, ambacho kwamba maana yake ni kutoka kwa red line kwa kizungu. Audatuhu ila al-Yaman, baada ya kutulia hali ya nchi yake, Habib akaweza kurudi baada ya miaka 12 baada ya kupatikaniwa ule muungano wa nchi ya Yaman unaofahamika kwa wale wenye kufuatilia. Wa ansha fi nawahi iddati min bilad al-Yaman. Habib akakulia yani katika sehemu tofauti tofauti katika mji wa Yaman, katika arbita na marakiz, mpaka ikafikia yeye hatua ya kufanya ad-dawrat as-sufia za wanafunzi na kufanyia taasisi baadhi ya taasisi za elimu ambazo kwamba kwa sasa ni taasisi zenye nguvu, zenye kukubalika katika mji, katika nchi ya Yaman. Kwa hivyo Habib alipokea elimu yake kwa iddati almashayikh, mashaikh wengi wakubwa, mashaikh ambao kwamba elimu zao ni zenye sanad. Sanad ni nini? Bimaana elimu yake yeye ameisoma ema kwa mzazi wake, mzazi wake naye ameisoma kwa mzazi wake. Na mzazi hapa imegawanyika sehemu mbili, kuna murabbi albadan na murabbi alaql, mwenye kulea akili na mwenye kulea mwili. Baba yako mzazi, mama ni mwenye kulea mwili wako ama kiwiliwili. Kwa hivyo mzazi hapa haikusudiwi iwe tu baba peke yake, shekh wako pia ni mzazi wako, kwa sababu yeye analea akili yako. Bal huwa arfa min murabbi aljism, yuko juu kuliko yule ambaye kwamba ni mwenye kulea kiwiliwili. Kwa sababu gani? Pindi akili yako inapokuwa au elimu yako inapokuwa, ndio wewe utaweza kufanya yale ya sawa, hata kuweza kuudhibiti ule mwili wako na kutoelekea katika mambo ambayo kwamba yatakupelekea wewe kumudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Habib amepokea elimu yake kwa sanad kutokamana kwa mashaikh wakubwa katika zama zake, ambao kwamba sanad yao ni yenye kuungana moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianza na baba yake mzazi ambaye kwamba ni Alhabib Ali bin Abi Bakar Al-Mashhur, ambaye kwamba tumetangulia kusema kwamba yeye ndio alimlazimisha kusoma, kuhifadhi Qur'an kwanza na kumfundisha ulum tofauti tofauti ambazo kwamba alizokuwa nazo. Wa pili ni Alhabib Al-Sheikh Muhammad bin Alwi Al-Maliki na Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf. Hawa ni miongoni mwa mashaikh ambao kwamba alikutana nao alipokwenda Jeddah, Hijaz. Wengine ni Al-Habib Abubakar bin Muhammad Abubakar bin Abdullah Al-Habshi min ajdad al-Habshiyya, wa Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, vile vile na Al-Sheikh Al-Habib Muhammad bin Salim Al-Baihani. Hawa ni miongoni mwa mashaikh ambao kwamba Habib amepata kupokea elimu yake kwao na ikathibitika elimu yake na ikadhihiri elimu yake katika matendo yake na katika musannafat zake na katika maisha yake kiujumla. Vile vile Habib akaafikiwa kutunga baadhi ya vitabu ambavyo kwamba sahihi ni vyenye kutuangazia maisha yetu ya sasa, vile tunavyoishi na vipi tutaishi katika zama kama hizi. Vitabu vyake ama tungo zake ambazo kwamba Habib ametunga ni zaidi ya 170. Hii ni kuonyesha kwamba Al-Habib alikuwa ni mtu mwenye elimu, hakusoma tu bali alifanyia kazi yale ambayo kwamba alisoma kwa kuandika vitabu. Miongoni mwa vitabu ambavyo kwamba Al-Habib ametunga ni Al-Usus Al-Muntalaqat fi tahlil ghawamid sunnat al-mawaqif wa fiqh at-tahawulat. Kitabu kama hichi ni chenye kuzungumzia fiqh at-tahawulat ambapo kwamba ni ar-ruknu rabi lilislam, inayozungumzia siku ya ashratu saa, alama za kiyama. Habib kifupi yeye ametuzungumzia sisi watu wa digital, ametuzungumzia na khitab ya sisi ahlu digital, vijana wa sasa, ametuzungumzia kwa khitab ya sasa na zama ambazo kwamba tuliziopo, zama ambazo kwamba kumedhihiri alama nyingi za kiyama, Vipi wewe utaishi? Je, ni hadithi gani za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimenasibiana ama zinazungumzia zama kama hizi? Akazizungumzia Habib. Ndio makusudio yaliyomo katika kitabu katika fiqh tahawulat. Miongoni mwa tungo zake kwa daraja ni An-Nubdatu Nubda, kisha An-Nubdatu Sughra, wa Dairatu al-I'ada wal Iqlid wal Usus wal Mutallaqat, ambapo kwamba tumetangulia kuitaja. Kuondoka kwake Alhabib ulimwenguni. Alhabib aliondoka ulimwenguni baada ya kupata maradhi alipokuwa ameenda kupata tiba katika nchi ya Urdun Dhulhijja mwaka wa 1443, ambapo kwamba ni almuwafiq na mwaka wa 2022. Baada ya kupata uchungu wa maradhi haya kwa muda mrefu, Habib akaenda kutafuta tiba katika nchi ya Urdun, ndipo safari yake ilimpata akiwa huko, na Habib alihusia azikwe katika nchi yake ya Yaman, mji wa Tarim, makbar ya Zambal, ambayo kwamba ni makaburi ambayo kwamba hazikwi katika makaburi hayo isipokuwa ni mtu mkubwa, mtu mwenye elimu, mtu mchaji Mungu ndio huzikwa katika makaburi kama haya, katika safu ambayo kwamba wenyewe wanaita safu thaqil. Alhamdulillah, wale ambao kwamba wamejaliwa kwenda Yaman, tumefika sehemu kama hii, tumezuru, walhamdulillah. Kwa hivyo Habib alihusia azikwe sehemu kama hii, na kabla ya kuondoka ulimwenguni kwa siku 9 aliweza kutunga baadhi ya abyat ambazo kwamba insha Allah tutazisikia, na huu ni ufupisho wa maisha yake ambapo kwamba kuanzia kuzaliwa kwake na ni wapi amezaliwa na ni yapi ameyafanya mpaka kuondoka kwake ulimwenguni. Yatosha kwamba ni funzo na kuna mengi ya kuchukua sisi kama wanafunzi ya kuyafanyia kazi. Insha Allah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba tumeyasikia na zile faida ambazo kwamba tumepata kufaidika kutokamana na maisha yake, atujalie ni wenye kufata nyendo zake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.